Okay.
Bwana, juzi kati hapa kwenye msiba uliokuwa wa Kardinali Pengo, kulikuwa kuna viongozi walikuwa wanatambulishwa siku ile, ambapo walitambulishwa wastaafu,
Ndio. Ndio.
wakatambulishwa, walipopunga mikono, kuna makofi machache, wengine walipigiwa wapya, walipigiwa makofi machache, na wapya pale ilikuwa ni wastaafu, makofi yakawa kama mvua.
Wastaafu au wapya sasa?
Unaona? Pale Kassim Majaliwa ndo mvua iliambatana na kama na radi tena. Sasa gazeti Raia Mwema wameandika uraisi watikisa msiba wa Pengo. Makamu wa rais wa sasa hivi Nchimbi alisema na yeye anaamini kwamba wakistaafu na watapigiwa makofi mengi.
Oho.
Hapa juzi kati waziri mkuu haihusiani, lakini watu wanahusianishaga tu mambo ambayo hata hayana muingilio hapo.
Ndio.
Alisema akipendwa na mke wake inatosha. Kama wewe mpendi, yeye atimiza majukumu yake kama kawaida, apendwa na mke wake inatosha. Jana ndugu yetu Pasco Mayalla amejaa kwenye wavu wa ithibati.
Ndio. Tayari. Ila ajabu.
Yuko wavuni.
Yuko wavuni pale.
Kaambiwa athibitishe.
Amefanyeje?
Kaambiwa athibitishe kwamba waziri mkuu
Athibitishe. Aliumia sana. Ile jambo lilimuuma.
Kwa hiyo ni kuthibitisha ama kutengua kauli?
Athibitishe kwamba waziri mkuu ameumia.
Ukishinda kuthibitisha si ndio unatengua.
Ndio tengua.
Kwa hiyo pale atakiwa athibitishe.
Ile pale itakuwa na adhabu? Inaweza kuwa na adhabu?
Nini?
Onyo kali itakuwa.
Watu wanaweza kutoa onyo kali, ni sehemu ya adhabu.
Jamani, ulimi hauna nini, sio wanasemaga hivyo hivyo.
Sasa hivi nadhani watu wengi sana baadaye baadaye huko watatamani tu waongee bila kuhata na ithibati. Maana atakuwa anapambana na watu watangazaji na waandishi, watakuwa wanauliza maswali, watu watakuwa wanapambana na issues. Lakini hata utaona ukiongea pesa bwana zungu kapiga ya ya ya, ithibati akamuita. Pasco ya ya ya, ithibati akamuita. Kwa hiyo sasa hivi ma. Unajua mtoto anashinda na mama yake.
Ndio.
Ukimgusa utasikia ma.
Tunakuendea studio.
Mimi sasa hivi ukiona tunga wimbo tu. Anza su. Kwa hiyo Raia Mwema ameandika urais wa tikisa msiba wa Pengo. Pana picha pale, pana picha ya Emmanuel Nchimbi, Dokta, pana picha ya Dr. Mwigulu Nchemba, pana picha ya Kassim Majaliwa, pana picha hapa ya mzee Joseph Sinde Warioba, pana picha ya Philip Mpango, pana picha pia ya Kardinali Pengo. Hiyo ni gazeti Raia Mwema ukurasa wa kwanza.